Mmepewa elimu kuhusu madhara ya moto, lakini vile vile mmeelekezwa namna ya kuweza kuzuia moto, lakini pale mtu anapoona kuna umuhimu wa kuchoma moto anatakiwa achukue hatua zipi. Pamoja na hiyo elimu ambayo mmepewa, mimi nataka niwaambie kwamba hatukuja kwa ajili ya kuhamasisha mchome moto. Tumekuja kuwaonyesha madhara ya kuchoma moto, na yameelezwa kwa kiwango kikubwa sana. Na kama mnadhani hakuna umuhimu wa kuandaa mashamba kupitia moto, basi ni vyema tukaanza kuchukua tahadhari hapo hapo. Kama tunaona kwamba hatuna mbinu nyingine mbadala ya kuandaa mashamba yetu mpaka tuchome moto, basi taratibu zifuatwe kama ambavyo zimeelekezwa. Lakini pia sheria zimetolewa na mikakati pia imetolewa, na siku zote tunapoenda kinyume na sheria basi hatua huwa zinachukuliwa. Lakini nina imani kubwa sana na wananchi wa kijiji cha Ndapwa kwamba tutaendelea kutunza misitu tuliyokuwa nayo, na zile changamoto zilizojitokeza kwenye misitu hiyo pia tunaweza tukachukua hatua. Lakini nina masikitiko makubwa sana. Masikitiko nilokuwa nayo katika msitu wetu wa Kiosa ambao una hekta 1060, zaidi ya hekta 600 zinalimwa, zimevamiwa, zinalimwa. Tupo sisi wenyewe tuliovamia kwa maana ya kutoka kwenye kijiji cha Ndapwa, lakini pia kuna wenzetu wanatusaidia kutoka kwenye wilaya jirani, wilaya ya Rungwe, kijiji cha Kiobo, wamevamia kwa kiwango kikubwa sana. Nimepita, nimesimama, nimeshuhudia, kwa kweli nimesikitika sana. Sasa nitoe tamko rasmi kwa wale wote waliokuwa upande wa kule Kiobo na hata waliokuwa upande wetu huu wa Ileje ambao wamevamia eneo la hifadhi ya misitu, hususani kwenye huu msitu wa Kiosa, waache mara moja. Na ninatambua kwamba hizo shughuli za kilimo wanazifanya usiku, wakiamini kwamba watu wamelala, wanakwenda kufanya hizo shughuli. Lakini kuna kiongozi hapa alisema, kamanda mmoja, kwamba serikali hailali, iko macho kuanzia mchana, jioni, usiku. Tumeyaona, tumeyashuhudia. Kwa hiyo wale wote ambao wamevamia kwenye hifadhi ya msitu wa Kiosa waache mara moja, kwa sababu kama nilivyotamka hizo hekta za msitu huu, ina maana zaidi ya 60% imevamiwa. Kesho na kesho kutwa hicho kizazi kikiendelea itafika 80%, maana tumebakisha 40%. Ikifika bado 20, mwisho wa siku msitu wote utakuwa umevamiwa. Alafu ukishavamiwa, sisi huku tuliokuwa Ndapwa, Ngulilo, ambao tunategemea kupata hewa safi, tunategemea kupata mvua na tunategemea kupata maendeleo kupitia hiyo misitu yetu, itakuwaje sasa? Tutaishije? Kwa hiyo niwaombe sana hii tabia tusiendeleze. Viongozi wetu wa vyombo, lakini pia wataalamu wetu wa misitu wamejitahidi kwa kiwango kikubwa sana kutoa elimu, na mimi nikiamini kwamba hiyo elimu itakwenda kufanyiwa kazi. Na sio mara kwanza, sio mara pili mmeendelea kupewa elimu. Lakini leo mkuu wa wilaya pia amekuja na wajumbe wa kamati ya usalama, amekuja pia na wataalamu. Namna gani ambavyo tunaona tunakoelekea sasa. Ukiangalia upande wa huu tulioko na upande wa kule wa Itumba tofauti, mvua zinazopatikana huku na kule ni tofauti. Lakini kama tutaendelea na uharibifu huu wa mazingira na kuvamia hizi hifadhi, mwisho wa siku wote tutafanana kama Dar es Salaam.